Shirika la Umoja wa Mataifa la idadi ya watu duniani UNFPA limekabidhi jengo la wodi ya mama na watoto kwa hospitali ya rufaa ya mkoa ya Amana pamoja na vifaa tiba mbalimbali vitakavyoweza kutumika katika hospitali hiyo. UNFPA kwa kushirikiana na taasisi ya Benjamin Mkapa BMF walikuwa wakishirikiana katika kutekeleza mradi wa tokomeza uviko 19 hasa kwa mama wajawazito kwa kuwapatia huduma bora za afya. Akizungumzia mradi huo jana, ofisa miradi mwandamizi wa taasisi ya Benjamin Mkapa Daktari Daudi Ole Mkopi amesema taasisi yake kwa kushirikiana na ubalozi wa Finland pamoja na UNFPA wamekuwa wakitekeleza afua mbalimbali za afya ikiwemo kuongeza ajira.
Hivi karibuni tumetekeleza mradi uitwao Pambana na Corona, ambayo lengo lake kuu ilikuwa ni kuimarisha utoaji wa huduma za afya hasa katika kipindi hiki ambacho wimbi la corona lilikuwa lipo juu. Kupitia mradi huo tumetekeleza afua mbalimbali za afya ikiwemo ajira kwa watumishi wa afya, ukarabati wa majengo ya zilizokuwa zinatumika kutolea huduma za COVID-19 pamoja na ununuaji ama ugawaji wa vifaa tiba. Katika eneo la ajira kwa watumishi wa afya, kushirikiana na UNFPA tumeweza kuajiri jumla ya watumishi 209 ambapo wameweza kwenda kwenye mikoa mbalimbali Tanzania. Kati ya hao 209, 77 wameajiriwa kupitia ufadhili ama fedha kutoka ubalozi wa Finland.
Amesema katika mradi huo wameajiri watumishi wa afya 209 ambao wametawanyika katika mikoa mbalimbali. Watumishi 77 kati ya hao wameajiriwa kupitia ufadhili wa ubalozi wa Finland na 45 kati yao wamepangiwa vituo vya kazi katika mkoa wa Dar es Salaam.
Tunafahamu kwamba uwepo wa corona pia ulisababisha sana ama ulileta changamoto kubwa kwenye mifumo ya afya. Tukaona kwa kushirikiana na UNFPA, moja ya eneo la kuliimarisha ni kukarabati majengo ambayo yalikuwa yanatumika pia na wazazi, ambapo tumefanya ukarabati wa majengo 7 kwenye mikoa 6, na nzuri zaidi majengo 6 yaliweza kufadhiliwa na fedha kutoka ubalozi wa Finland, na moja ya majengo hayo ni hili jengo la leo la hapa Amana Hospitali. Amana ni moja ya hospitali ambayo inawahudumia wazazi wengi wanaokuja kupata huduma ya kujifungua hapa hospitali. Kabla ya hapo lile jengo lilikuwa na uwezo wa kubeba vitanda visivyozidi 22 mpaka 25. Baada ya uboreshaji kuna vitanda 37. Taasisi ya Mkapa inaahidi kuendelea kushirikiana na serikali pamoja na wadau mbalimbali wakiwemo UNFPA, ubalozi wa Finland na wadau wengine kuendelea kuimarisha upatikanaji wa huduma za afya, tukipa kipaumbele vile vipaumbele vya serikali ikiwemo huduma za mama na mtoto.
Kwa upande wake, katibu tawala wa mkoa wa Dar es Salaam Hassan Abasi Rugwa amesema serikali inatambua juhudi za mashirika na taasisi binafsi kuiunga mkono katika kutekeleza miradi yenye nia ya kupunguza changamoto mbalimbali katika jamii.
Leo tumekusanyika hapa kwenye hospitali ya Amana tukiwa sambamba na wenzetu wa ubalozi wa Finland, lakini pia wenzetu wa UNFPA program, lakini pia na wadau wengine mbalimbali wakiwemo Benjamin Mkapa Foundation na taasisi zingine mbalimbali ambazo zimekuwa zikishirikiana na serikali kwenye kuhakikisha kwamba zinawapatia huduma bora wananchi wa Tanzania wakiwemo wananchi wa Dar es Salaam. Leo tumekusanyika hapa wenzetu wakiwa wanakabidhi jengo la mama na mtoto ambalo limefanyiwa ukarabati na maboresho, lakini pia wakiwa pia wametupatia vifaa mbalimbali vya afya kwa ajili ya kuhakikisha kwamba maisha ya mama na mtoto hayapotei pindi mama anapokwenda kujifungua. Lakini pia sio hivyo tu, mmeona kwenye msaada mwingine ambao umetolewa kwenye kundi muhimu la wenzetu wa bodaboda ambao na wenyewe pia wamekuwa msaada, wamekuwa kichochezi sana sana kwenye kuunga mkono jitihada za serikali kwenye kuhamasisha programu mbalimbali ikiwemo uchanjaji wa chanjo ya virusi vya corona. Lakini pia kundi hili limekuwa msaada sana hata kwenye uchangiaji wa damu salama kwa ajili ya kuokoa maisha yakiwemo maisha ya mama na mtoto. Kwa hiyo leo hapa tumepokea vifaa mbalimbali ambavyo vina gharama yake jumla zaidi ya shilingi milioni 492. Msaada huu ni mkubwa, na kama ambavyo mmeona hata tulipotembelea kule ndani wodini, mazingira yale ni mazingira mazuri ambayo kila mtu anatamani mgonjwa wake, ndugu yake, rafiki yake kupata huduma kwenye maeneo ya.
Naye meneja wa afya ya mama na mtoto pamoja na vijana kutoka UNFPA Felista Bwana akaeleza namna mradi huo ulivyotekelezwa.
Amana ilichaguliwa kwa sababu ya uhitaji. Serikali ilituomba kwamba hapa Amana kwanza wagonjwa kilichaguliwa kama kituo cha COVID. Nafikiri mnaelewa kwamba kilikuwa kituo cha COVID kwa sababu kilikuwa kituo cha COVID ndio kilikuwa kinapokea watu wengi wenye ambao walikuwa na uambukizo wa corona. Kwa hiyo ilibidi kihitaji msaada wa ziada ukilinganisha na hizo zingine. Lakini pia hata hizo zingine zimepata msaada. Kwa mfano nadhani kile kituo pia cha Kipawa, sisi kama UNFPA pia tulisaidia uwekaji wa fensi na ukarabati mdogo mdogo kuhakikisha kwamba watu wanaoenda pale pia wanakuwa salama. Jengo hili tumetumia kama dola 50,000 ambayo ni kama milioni 121, 112. Sikumbuki kwa exchange rate ya sasa, lakini ni dola 50,000 ilitumika kwa ajili ya ukarabati wa hii ward, na vifaa tumetumia dola 120,000. Kwa hiyo mnaweza mkaangalia kwamba ni shilingi ngapi za Kitanzania, lakini hizo ndio fedha ambazo tumezitumia.